Juzi juzi tu ndo kwanza naiona dunia, kupita masiku kadhaa, miaka fulani nishazamia, mdomo wazi kwa masiku bila breki yanavyokimbia, na bado ndo kwanza habari sina kwa sana nafurahia, kucha na kuchwea umri wapungua, siye twasherekea, tukidhani ndo fahari kwambiwa happy birthday to you dear. Hakika shetani kayaziba yetu macho, hatuoni hata njia, kulala na kuamka kwetu fahari, kumbe umri unapungua. Masaa 5 Facebook, mawili Insta unatumia, hiyo kwa uchache, sijahitaji ile mingine unayotumia. Qur'ani kabatini tumesahau kuisoma hata kuitumia, kazi ni zetu simu kutwa na mitandao kuipekua. Kila kukicha huzuni tele na mashaka moyoni twajitakia, nalo suluhisho ni Qur'ani, bila kujua ndani tumeifungia. Zikatuendesha zetu simu bila ya tahadhari kuchukua, majuto ni mjukuu, hivyo kwa sote tuchukue hatua. Elimu hiyo usiseme, hata mtume hatutaki kumjua. Nyingi porojo na zetu simu wakati zimeuchukua, dakika moja kupita umri wako unapungua. Hakika hatuna budi hili kwa kina kulitambua. Tujiandae kwa sote, hakika Allah anatungojea, na siku hiyo ni nzito, huwezi hata kuihadithia. Hakika yanisikitisha na mengi maumivu yanipata, nikawa sina budi kwa haya machache kuyafikisha, ya kusema mengi lakini namaliza kwa kudhihirishia kwa ajili yake Mola na kupendeni bila hata kubagua. Allah tusamehe na azichukue zetu nafsi huku ameturidhia, kisha atukutanishe kwa yake pepo na mtume wake pia. Kwa kutonisahau kwenu vinywani na waambia, hakika nami zenu dua kwa sana nazihitajia. Hakika nami zenu dua kwa sana nazihitajia.